Kijana, unaonekana haujiamini, na hata vijana wengine huko mtaani wanaishi maisha magumu kwa kutokujiamini. Umeshamaliza ng'ombe mzima, bado mkia tu. Na leo ndo siku ya kwenda kumtoa mama yako kafara. Yes.
Alomba mbingu walwazanini kweka tajiri na masikini, hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani.
Hi babe.
Hi baby. How are you?
I'm okay. Bado umelala tu?
Yeah. Uko wapi?
Mi nipo nyumbani.
Okay. Tunakutana wapi leo?
Leo hata usihangaike kutoka na kuja nyumbani kwako. Alafu nina bonge moja la surprise.
Baby.
Kweli, ngoja nijiandae nakuja sasa hivi.
Okay.
Punguza mawazo. Kula basi.
Habari?
Nzuri. Habari yako naye?
Nzuri tu. Nimekuta umenipigia. Mimi ni mchungaji.
Hakuna mtu alikuwa anakutafuta kwenye simu yangu. Haya, ongea naye huyo hapa.
Habari yako mchungaji?
Salama tu. Vipi, unaendeleaje?
Mchungaji, mambo sio mazuri huku. Nimeenda mjini lakini sijafanikiwa kumpata mwanangu. Na nikaishia kuibiwa kila kitu. Ndio maana nimekutafuta kwa namba mpya.
Pole sana. Sasa nisikilize. Nimepata maono makubwa sana na inabidi tufanye haraka kabla mambo hayajaharibika.
Sawa mchungaji, nakuja sasa hivi.
Okay.
Nitarudi baadaye, ngoja nikamwone mchungaji ana habari mpya.
Mama RK, kula kwanza ndio uende.
Acha tu. Nitakuja kula hata baadaye. Saizi siwezi hata kula vizuri.
Doi doi do aiwe hivi alomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, mbona sielewi,
Vipi? Mbona unalia? Hebu kaa kwanza.
sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mimi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani
Mama, nakupenda sana.
Mwanangu, kama unanipenda ndio ulie.
Mali wanaotamani ila wanafia njiani, wapo wanaotamani
Mama, kwa hili naomba unisamehe. Mama.
Nikusamehe kwa nini? Si useme.
Ipo sababu ambayo imefanya usikutane na mwanao.
Mimi nahisi sababu kubwa ni yule aliyeniibia simu yangu, maana huenda isingepotea ningeweza kuwasiliana naye kwa simu yake ambayo iko hewani.
Wala sio hivyo. Jana kuna maombi nilifanya nikapata maono. RK kuna kitu amekifanya na kuna mtu amesababisha afanye hivyo.
Amefanya nini tena mwanangu?
Sina asilimia zote 100, lakini alichokifanya ni uchafu na ni dhambi na makuu kwa Muumba, ila bado ana nafasi. Akimrudia Muumba wake atamsamehe, ila kwa kufanya toba thabiti na ya kweli ambayo inatoka ndani kabisa kwenye moyo. Sababu yeye anasema hata uwe na dhambi kiasi gani, nyeusi kiasi gani, lakini utapofanya toba ya kweli atazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji.
Mimi ninachowaza sasa hivi tufunge kwa ajili ya kumwombea ili Mungu amuokoe kwenye majanga anayopitia.
Sodata, na hilo tulifanya kuanzia kesho.
Nashukuru sana mchungaji. Mimi ngoja niende kwa ndugu yangu nilipofikia, tunaweza kuungana naye pia mafungu.
Hilo siliafiki. Naomba ubaki hapa hapa mpaka tutapomaliza mfungo. Ipo sababu ya mimi kukuzuia kwenda huko. Utanielewa tu mwishoni. Sawa mamangu? Mungu ana mpango na sisi. Hapa ni sehemu salama zaidi.
Kwa unataka na mimi niwe mlevi kabisa, si ndio?
Wala unafikiri naelewesha basi?
Mm.
Hata ulevi. Hii kulewa kuanzia chupa 5 na kuendelea.
Mm. Haya. Hiyo unajua unanipagawisha sana. Yaani mpaka nahisi sijielewi.
Kama wewe unavyonipagawisha. Cheers.
Ulijifanya mtu wa dini sana na haukutaka hata kunisikiliza. Sasa kiko wapi? Umepigwa na umaskini tu, umeamua kunitoa kafara.
Mama, ulisema umeokoka, kumbe bado unaendelea na uchawi.
Bonsoir. Gangster de Los Santos, je suis la face cachée des Rocco Syndicate.
Sioremapo Kizie.
Hakika wewe ndio utakuwa malkia.
Hongera sana kijana kwa kazi kubwa unayoifanya. Cheo chako kinakwenda kupanda mara mbili. Licha ya kuwa mwanangu ndio ilibidi achukue nafasi hiyo, hiyo nafasi unaenda kuichukua wewe. Mtihani uliobakia nao ni mmoja na sio mtihani mwepesi. Kuna hatari kubwa sana kama utashindwa kumaliza haraka.
Hatari gani hiyo malkia?
Wamepanga kufanya mafungo ili wamwombee. Umejipangaje kwa hilo?
Nimepanga kumfunga ufahamu, asikumbuke chochote kuhusu Mungu, na kuna kinywaji nimempatia. Kama atafanikiwa kukinywa, atanisikiliza kwa kila kitu na lazima akubali.
Vizuri sana kijana, nifuate. Usiogope, huyu kuna mahali ninaenda kumuhifadhi kwanza.